Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ikiwa hii ni ziara fupi katika mji huu wa Nanyuki kwa lengo la kufikisha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbushana mambo ambayo kwamba yanahusu dini yetu. Insha Allah nitatumia dakika chache katika huu muda, sababu najua time hii pengine watu wanawahi kwenda nyumbani kupumzika siku za maholiday hii, na nitawasomeeni hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadithi hii nataka kila mmoja wetu aichukue kwa makini sana na aizingatie hadithi kama vile hii, kisha ajiulize baada ya kuelewa maana ya hadithi kama vile hii, yeye yupo katika hali gani? Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bada al-islamu ghariban, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, watu hawaufahamu Uislamu. Wakati hii dini yaja, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaitwa Sabi, maana yake man taraka dina abai, ameacha dini ya baba yake. Baba zake walikuwa ni washirikina, lakini Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam baada ya kuja na dini ya Uislamu, baada ya kuja na tauhid, watu wakamwambia kwamba umeleta dini mpya. Ndio Mtume atuambia hii dini ilianza ikiwa ni mpya, watu hawaijui. Mtu akisikia kuhusu Uislamu ni kana kwamba amesikia kitu kibaya sana katika maisha yake. Lakini Uislamu ukaenea, watu wakajua uzuri wa Uislamu, watu wakajua ahkamu ambazo kwamba imeletwa na Uislamu, wakaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah anavyosema, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, pale itapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufunguzi mkubwa, ukawaona watu wanaingia katika dini makundi makundi, group kwa group. Sasa Waislamu watu wakasilimu baada ya kujua uzuri wa Uislamu, baada ya kuufahamu vizuri wa Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam akiwa katika mji wake wa Madina anajiwa na misafara kutoka sehemu mbalimbali, hawa watu wa Najd, hawa watu wa Sham waja kusilimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wa Taif, kila mmoja aja kusilimu. Uislamu ukaenea, watu wakajifunza dini, watu wakawa wanajua ibada yao, watu wakawa wanajua thamani ya Uislamu. Ikawa Muislamu mmoja yuko tayari kutoa mali yake na kutoa uhai wake sababu ya hii dini. Lakini Mtume akatwambia wasayaudu ghariban, ajabu hii dini itarudi tena kuwa ni ngeni. Itafikia kuna watu wana umri mkubwa wanzaliwa wakiwa ni Waislamu, lakini mtu hajui hata kuswali. Mtu ako na 40 years katika Uislamu, lakini ukimwambia ukirukuu wasema nini hajui. Huu umri wote ambao unzaliwa wewe katika Uislamu mpaka sasa umfikia bado sala pia, ambayo ndio jambo la kwanza utakalohesabiwa nalo yaum alqiyama. Lakini ni maelezo ya Mtume aliposema wasayaudu ghariban, Uislamu utarudi ukiwa ni mgeni. Leo hii kuna baadhi ya sheria ukizieleza kwa watu, watu wanaona umeleta dini mpya. Ukiwaambia jamaa watu wajitahidi kuwa makini na ibada zao, wanataka mambo ya raha raha, hawataki kufanya ibada kama anavyoeleza Mola wao. Wanaona kana kwamba haya mafundisho ya dini yanawapea tabu, lakini ndio uhalisia ambao wameutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wasayaudu ghariban, na hii dini itarudi pia ikiwa ni ngeni, watu wataisahau. Sasa jitathmini wewe Muislamu katika maisha yako, ni kiasi gani unaijua dini yako? Ni kiasi gani wafanya ibada yako?
Mola wako katika moyo wako wamjua kiasi gani? Ukishajua hii hali ndo utajipatia hukumu sasa, wewe ni mgeni katika Uislamu ama Uislamu bado ni mgeni kwako, huufahamu. Ndugu zangu katika imani, dini yetu hii ina maadui kila pembe ya dunia. Wallahi, Mayahudi na Manasara hawawezi kuwa radhi na sisi mpaka tuiache hii dini. Na waliona kana kwamba Muislamu kuacha dini yake ni ngumu sana, wakamtafutia njia nyingine za kuacha dini. Wewe ukawa wajidhania kwamba upo katika dini, lakini kumbe huo ndo Uislamu ambao wanautaka kafiri. Uislamu ambao unaridhiwa na adui yako, huo sio Uislamu. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, wadda alladhina kafaru law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada. Walokufuru hawa Yahudi na Nasara watamani sisi turudi tuwe makafiri kama vile wao. Sasa wewe huwezi tena kujiita John, huwezi kujiita Joseph, huwezi kuritadi katika dini yako, lakini pengine umeritadi na hujui. Niambie, ina maana gani wewe kuwa Muislamu na huna habari na dini yako? Ina maana gani wewe kuwa Muislamu na ukisikia darsa wafundishwa Uislamu hutaki kusikia? Una maana gani ya kuwa Muislamu ilhali una miaka 30 wa sujudu, ikiwa hujui wafanya nini? Kuna maana gani ya kuwa Muislamu? Kuna maana gani ya wewe mwanaume kuwa Muislamu ilhali bibi yako havai hijab ya kisheria? Kuna maana gani ya wewe kuwa Muislamu ilhali binti yako havai hijabu ya kisheria? Mtoto wako ndo ambaye kwamba yatembea usiku wa manane, watu wanamuona kila pahali, hana dini. Huu ndio Uislamu unaotakwa na maadui zetu, na sisi tumelala. Subhanallah, wallahi, kama sisi tumelala, tuelewe ya kwamba a'dauna manamu, maadui zetu hawajalala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba wamekufuru, yunfiquna amwalahum, hutoa mali yao, liyasuddu an sabilillah, ili wawazuilie watu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi leo kuna mtu anapewa mali, watu wanasaidiwa, wanapewa misaada, mahospitali yatengezewa, mashule, lengo lake watu waache Uislamu wao. Na kweli tukaenda katika hospitali hizo, tukaenda katika masehemu kama vile hizo, tukasaidiwa, ikawa sasa unaacha dini. Ndio ikafikia pengine hapa Nanyuki, sijui kama hapa hata hospitali moja ya Kiislamu ipo ambayo binti yako na bibi yako anaweza akaingia akahudumiwa na msichana mwenzie, lakini bibi yako ndo anaenda hospitali, anaenda kuzaa mtoto, anakuja kafiri anamtoa hijabu yake. Na wewe kabisa uambiwa subiri nje, unaketi nje kwenye mlango mfunga, ako daktari mule John na Mariam. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Ni lini Waislamu tutakuwa na ghera na dini yetu, turudi tutizame Mola wetu anatuambia nini, tujifunze dini yetu na tuifanyie kazi dini yetu. Huu ni wakati na hiyo ndio safari. Baadhi ya ndugu zenu wameamua kuanzisha hizi program za da'wa, na nyinyi shirikianeni na wao, sote kwa pamoja tusaidiane katika Uislamu kuhakikisha tunafikisha hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Japokuwa hii dini itaenda, mimi nikiwepo au wewe ukiwepo, dini itakwenda. Dini itaenda wewe usipokuwepo na mimi pia nisipokuwa. Ni wewe tu uamue uwe ni katika mtu ambaye kwamba atainusuru hii dini, ama uamue kuwa ni katika watu ambao kwamba wataidhalilisha hii dini. Nafunga darsa yangu na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, anasema la yablughanna hadha al-amra ma balagha al-layl wan-nahar, Uislamu utafika sehemu yoyote ambayo imefikiwa na usiku na mchana. Madamu usiku upo, madamu mchana wafika hiyo pahali, Uislamu utaenda. Utajiuliza lini, wapi? Nenda leo sehemu ambayo hamna Uislamu, upeleke Uislamu. Ikiwa ndani ya nyumba yako hamna Uislamu, uweke leo.
Kwa sababu Uislamu utakuja. Sasa Mtume asema bi'izzi azizin, Uislamu huu utafika sehemu ya mbali kwa nguvu ya mwenye nguvu, au bidhilli dhalilin, au kwa udhalili wa dhalili. Bi'izzin yu'izzu Allahu bihi al-islam wa ahlahu, nguvu ambayo kwamba Allah atawapa Waislamu wa kweli, Waislamu ambao wanaipenda dini yao ya Uislamu, Waislamu ambao wanataka kuwa kama alivyokuwa mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam. Kupitia hao Uislamu utarudi na utabaki. Au bidhilli dhalilin, au kwa dhalili ya dhalili. Qala bidhillin yudhillu Allahu bihi ahla al-kufri wal isyan, udhalili ambao atawadhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala makafiri na wale watu waovu, watu ambao hawataki hii dini ienee, watu ambao wanataka kufunga milango ya kheri, waelewe ya kwamba hii Islamu itakwenda. Sasa ni wewe amua uwe ni katika watu ambao kwamba wataunusuru Uislamu, ama wewe uamue uwe katika watu ambao kwamba wataudhalilisha Uislamu na ujue kuwa utadhalilika wewe. Bada alislamu ghariba, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni, wa sayaudu ghariban kama badaa, na utarudi ukiwa ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, hongera kwa wale ambao kwamba wataonekana ni wageni wakaileta hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Allahumma izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana ya rabbana kulla sahla. Rabbana.